Glory, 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 glory. Oh, Jesus. Oh, Salote. Salabo, Selebayo, Salaba. Relelelebo, Zele Shanaliala. Delealo Sele. Redayano Shada. Kianamoso. Reda Katelama. Gerialoso Valama. Dereidia. Rolobo Shatalaba. Relelelebo She Sisalo Sobo. Rano Shana Se Lakianana. Ralabo Zolobo Sande. Rea Nananana Zele Bele Bele Bo Shana. Re Sandi Ko Sharala. Re Nalamo Sada. Lebo Shakayase. Zele Krato Shodoba. Rale na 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 so. Re Shadaya Nama. Koseriana. Ralabo Shada. Zele Tekeana. Rokotayama. Zelebeyanikada. Kurolobo Shatirebe Sataya Namo Shade. Rikida Yanakatayaba. Oh Lord, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, King of Glory. We praise you. We worship you. We glorify your holy name. Tunasema ni asante. Umetukuka mahali hapa. Umetamalaki Bwana. Umeinuliwa siku zote. Nani aliye kama wewe? Nani aliye kama Yesu? Mungu mkuu apitaye fahamu zetu. Oh, nani kama wewe Bwana? Oh, nani kama wewe Bwana? Oh, nani kama wewe Yesu? Oh, ni nani kama wewe Mwokozi? Oh, ni nani kama wewe Yesu? Oh, ni nani kama wewe Bwana? Oh, ni nani kama wewe Yesu? Oh, ni nani kama wewe Yesu wangu? Oh, ni nani kama wewe Bwana? Oh, ni nani kama wewe Yesu? Oh, ni nani kama wewe Bwana? Oh, ni nani kama wewe Yesu? Oh, ni nani kama wewe Yesu? Oh, siku zote Bwana Yesu hakuna. Oh, ni nani kama wewe Yesu? Oh, ni nani kama wewe Jehova? Oh, ni nani kama wewe Yesu? Oh, ni nani kama wewe Yesu wangu? Oh, ni nani kama wewe Yesu? Oh, ni nani kama wewe Yesu? Oh, ni nani kama wewe Bwana? Oh, ni nani kama wewe Yesu? Oh, ni nani kama wewe Yesu? Oh, ni nani kama wewe Yesu wangu? Oh, ni nani kama wewe Yesu?
Oh, ni nani kama wewe Jehova?
Nani kama wewe?
Oh, ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Oh, ni nani kama wewe Yesu?
Nani kama wewe?
Oh, ni nani kama wewe Yesu?
Nani kama wewe?
Oh, ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Oh, ni nani kama wewe Bwana Yesu?
Nani kama wewe?
Oh, ni nani kama wewe Jehova?
Nani kama wewe?
Oh, ni nani kama wewe Yesu?
Nani kama wewe?
Oh, ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Oh, ni nani kama wewe Yesu?
Nani kama wewe?
Oh, ni nani kama wewe Yesu?
Nani kama wewe?
Oh, ni nani kama wewe Yesu?
Nani kama wewe?
Oh, ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Oh, ni nani kama wewe Yesu?
Nani kama wewe?
Oh, ni nani kama wewe Yesu?
Nani kama wewe?
Oh, ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Oh, ni nani kama wewe Yesu?
Nani kama wewe?
Oh, ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Oh, ni nani kama wewe Yesu?
Nani kama wewe?
Oh, ni nani kama wewe Yesu?
Nani kama wewe?
Oh, siku zote hakuna kama wewe.
Nani kama wewe?
Oh, ni nani kama wewe Yesu?
Nani kama wewe?
Oh, ni nani kama wewe Jehova?
Nani kama wewe?
Tunasema, oh, tunasema, oh, tunaimba, oh, tunasema, oh, tunaimba, oh, tunasema, oh, tunasema, oh, siku zote, oh, hakuna, oh, hakuna, oh, tunaimba leo, oh, tunaimba, oh, tunaimba, oh, tunasema, oh, tunasema, oh, tunasema, oh, tunasema, oh, tunaimba, oh, tunasema, oh, tunaimba, oh, tunasema, tunaimba, oh, tunasema, oh, tunasema, oh, hakuna, oh, hakuna, oh, hakuna kama wewe, oh, hakuna, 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 oh, tunaimba, oh, tunasema, oh, tunasema, oh, hakuna, oh, hakuna, oh, hakuna, oh, tunasema, oh, tunaimba, oh, tunaimba, oh, tunaimba leo, oh, hakuna, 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 oh, tunasema, oh, tunaimba, oh, tunasema, oh, tunaimba, oh, tunasema,
Kama wewe? Kama wewe?
Hapa Yesu umetukuka, ninakuadhimisha mno kuliko chochote kile. Asante Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye enzi, aliye juu ya miungu yote, anayetawala. God the Most High, we praise your name. We praise you, Lord. We lift you, Jesus. Baba, ni asante katikati yetu, asante mahali hapa, ninakuadhimisha mno. Wewe ni mkuu, wewe ni mfalme, Bwana wa majeshi, Bwana Mungu mwenye nguvu, Baba atendaye mema, Baba aliyetusamehe, aliyetuonea huruma, anayetutazama leo, anayetusikiza, anayejibu maombi. Baba, ni asante kwa ajili ya kila mmoja wetu aliyoko hapa leo. Tunakutukuza na hata tunakuinua. Asante kwa ajili ya matoleo. Tunatangaza neema na neno lako kwamba linatenda kazi ndani ya maisha yetu. Baba, tunafanikiwa katika maisha yetu, tunapokea utele katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante, utukufu na sifa tunakupa wewe. Asante maana umetukuka. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, tuseme amen. Glory to God. Tumakinike, tumakinike kabisa. Kwanza kabisa namtukuza Mungu, nampa utukufu. Baba ni mwema, ametujalia hii neema na nguvu zake leo tena. So ni mkesha wa baraka, mkesha wa furaha ambapo tunakutana na Bwana mwenyewe katika maisha yetu. So nina imani kwamba tena leo anakuhudumia. Macho ya mioyo yetu inatiwa nuru, tunaangaziwa kabisa, tunamuona Baba inavyostahili kuweza kumuona katika maandiko, na neno la Mungu linafunuliwa kwetu wazi kabisa. Mioyo yetu inapaki wazi na kujiainisha na kujitiisha katika kweli ya Injili, na tunapata kukua na kuona neema ya Mungu ikitenda kazi kwetu. Amen.
Amen, amen.
So macho yetu inatiwa nuru kabisa, tunaangaziwa kweli kweli. Leo tunajifunza na tunasoma ambayo tunaendelea nalo, mwangaza wa kiroho wa simulizi la Daudi na Goliathi. Mwangaza wa kiroho wa simulizi la Daudi na Goliathi, chitu na majitu, giants. Tunaangalia giants, majitu katika Biblia. Masimulizi ni mwangaza wa kiroho katika hili simulizi. Mwangaza wa kiroho wa simulizi la Daudi na Goliathi. David and Goliath. David and Goliath. Nini ambacho kiko nyuma ya simulizi la Daudi na Goliath? Maana watu wengi unasikia kwamba Mungu wakati ya Daudi anasema kwamba nakujia kwa jina la Bwana. So inaonekana kana kwamba Bwana ndiye alimuua Goliathi na mambo mengi. Lakini atmo tunajifunza tunaona kwamba usilale jameni. Ndio tumeanza tu, hata hatujaenda hata kuota. Hata kuota hatujafanya. So ukisinzia pia utakuwa umeshangaza sana. Utakuwa umeshangaza. So tunaangalia ni nini ambacho kilikuwa nyuma ya masimulizi haya. Na kama vile tulivyojifunza kwamba all scriptures, no, sio kila andiko, maandiko yote. Haleluya. Vile kusema kila andiko ni kama kuna andiko moja humo ndani. Ni all scriptures zimefufiwa na Roho. Haleluya. Walioandika walisukumwa kuandika. So kila ambacho kimeandikwa hawakuandika kimakosa, hawakuandika kiajali, hawakuandika kwa sababu hakuna faida. Wameandika kimakusudi kwa sababu walifufiwa, walikuwa na msukumo ndani yao wa Roho kwa ajili ya kuandika kabisa. So simulizi hili lazima kuwe na fundisho nyuma yake, na tumejifunza part 1, tukaangalia kabisa hizi habari, tukaona kwamba tuliangalia sifa ya Goliathi na sifa ya Daudi. Daudi ni kijana mdogo sana, mwekundu kabisa, kijana mwekundu.
Mdogo kabisa ambaye ana sura nzuri na sura yake haionyeshi vita kabisa kama Goliathi anavyoonyesha. Goliathi ana uzoefu mkubwa sana wa kivita. Daudi naye hata ndugu zake walijua kabisa hawezani na mambo ya vita, lakini tunaona kuna mambo makubwa. So tumeangalia angalia na nataka tuangalie leo zile rejea za viumbe hawa viumbe ambao tunawaita cha majitu. Maana nyuma ya Goliathi tulisema kwamba kuna viumbe vya kiroho, kuna kiumbe, kuna jitu liko kule nyuma, kuna kiumbe cha kiroho. Hivi viumbe vilikuwa vinaitwa wana wa Mungu, sons of God. So hebu tuangalie kwenye Deuteronomy 9:1 mpaka 3, Kumbukumbu la Torati. Tuangalie rejea za hawa viumbe. Rejea za hawa viumbe. Wanatajwa nyuma ya hawa majitu, hawa watu. Watu hotari. Ilikuwa watu hotari, watu wa kutisha. Watu wa kutisha kabisa. Kumbukumbu la Torati 9 kuanzia 1 mpaka 3.
Kumbukumbu la Torati 9 mstari wa kwanza. Sema, sikiza ee Israeli, hivi leo unataka kuvuka Yordani uingie kwa kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa na yenye nguvu kukupita wewe, miji mikubwa iliyojengwa kuta hata mbinguni. Mstari wa pili.
Yaani ni unaelewa, yaani ni Israeli anasema sikiza Israeli, hivi leo unataka kuvuka Yordani uingie kwa kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa, mataifa yaliyo makubwa. Angalia hilo neno yaliyo makubwa. Na yenye nguvu kukupita wewe. Nataka usikize hizo story bwana. Miji mikubwa iliyojengwa kuta hata mbinguni. Endelea.
Mstari wa pili. Watu wakubwa.
Unaona? Watu wakubwa. Huoni yale majitu haya? Si watu wa kawaida, watu wakubwa.
Warefu.
Warefu mno.
Wana wa Waanaki.
Umesikia majitu? Wanaitwa wana wa Wanaki.
Uwajuao.
Israeli unawajua.
Uliokuwa ukisikia wakitajwa hivi.
Yaani hawa jamani, majitu haya akina Goliathi, hicho kisasi kilisikika. Ni watu warefu wenye miraba, wana nguvu, wana sifa, watu ajabu ajabu. Tulisema ni viumbe vya kiroho ambavyo viliinteract na binti za wanadamu vikaleta watu.
Nasema ni nani awezaye kusimama mbele ya wana wa Waanaki?
So hawa si watu wa kawaida. Si wa kawaida.
Mstari wa 3. Basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako.
Bwana Mungu wako So Bwana ndiye atanguliaye. Sema Bwana ananitangulia leo. Siku zote hata milele.
Anasema kama moto uteketezao.
Yaani akutanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao. Yaani Bwana anatangulia mbele kama moto uteketezao. Oh, hatutaogopa mabaya.
Anasema atawaangamiza.
Atawaangamiza.
Tena atawaangusha mbele yako.
Tena atawaangusha mbele yako.
Ndivyo utakavyowafukuza na kuwapoteza upesi, kama alivyokuambia Bwana.
So hao watu wasisaswe, wasiachwe, si ndio? So hao watu walikuwa majitu, watu warefu, walikuwa majitu, na watu wote waliwaogopa. Watu wote waliwaogopa hao watu. Hawakuwa watu wa kawaida, nusu mtu nusu roho. Watu wasiokuwa kawaida, watu waliwaogopa.
Ulikuwa huwezi kufanya vita nao hao watu wanaoita wana wa Anaki, ama Wanefili. Ulikuwa huwezi kufanya vita nao. Hawa giants walikuwa ni wakubwa mno. Mokani, wewe ni jamaa, kifua, alafu ana nguvu nyuma yake, si ndio? Kuna supernatural power nyuma yake ambazo zina operate ndani yake. So si kiumbe cha kawaida ambacho unaweza fanya tu vita na hicho kiumbe hivi hivi. So watu waliokopa sana, na ulikuwa huwezi kufanya vita nao. Ulikuwa huwezi kufanya vita nao, mkawashinda. Walikuwa ni majitu yaliyokuwa nusu mtu nusu viumbe vya kiroho, supernatural. Walikuwa na supernatural power nyuma yake, nusu mtu nusu viumbe vya kiroho. Hebu tuangalie Judges pia, kitabu cha Judges, na Judges ndio Waamuzi. Judges 1:19 mpaka 20. Judges. Tunaangalia hawa viumbe hawa watu, maana ukisikia wakitajwa hawa watu, maanake nyuma yao kuna vile viumbe. Nyuma yao kuna vile viumbe visivyokuwa vya, yaani kuna viumbe vya kiroho. Si tu watu wa kawaida. Unaona hata Biblia inasema walikuwa wanaokopwa. Judges. Waamuzi 1 anza moja, acha, Waamuzi 1:19 mpaka 20. Soma.
Waamuzi 1 mstari wa 19. Bwana alikuwa pamoja na Yuda,
Anasema Bwana alikuwa pamoja na Yuda,
naye akawafukuza watu waliokaa katika nchi ya milimani.
naye akawafukuza watu waliokaa katika nchi ya milimani. Hawa jamaa walikuwa wanakaa milimani milimani, kwa vilima vilima. Hawa kina Goliath kwa vilima vilima.
Nasema asiweze kuwafukuza hao waliokaa katika hilo bonde, kwa kuwa wao walikuwa na magari ya chuma.
Walikuwa na magari ya nini? Ya chuma.
20. Kisha wakampa huyo Kalebu Hebroni, kama alivyonena Musa, naye akawafukuza wale wana watatu wa Anaki.
Wanaki tulisema ndio machitu, si ndio? Ndio wale jamaa walio na nguvu nyuma yao. So palikuwa na machitu wanaitwa wana wa Anaki. Palikuweko na majitu wanaitwa wana wa Anaki. Kalebu alitili nao. Kalebu aliwashughulikia. Kalebu aliwashughulikia hao wana wa Anaki. Kalebu aliwashughulikia. Kalebu, kumbuka, ni mtu wa imani. Kalebu mtu wa imani aliwashughulikia. Aliwashughulikia. Aliwashinda. Kulingana na zile mistari pale, Kalebu aliwapikana nao akawashinda. Kumbukumbu la Torati pia 1:28 mpaka 31. Tunaangalia rejea za hawa jamaa. Kumbukumbu la Torati 1. Kumbukumbu la Torati 1 anzia 28.
Kumbukumbu la Torati 1 mstari wa 28 anasema, twakwea kwenda wapi?
Anasema ngoja kidogo tufike. Inasemaje?
Twakwea kwenda wapi? Ndugu zetu wameiyeyusha mioyo yetu, wakituambia wale watu ni wengi, ni warefu
Kumbuka giants ni warefu
kuliko sisi, miji nayo ni mikubwa, imejengwa kuta hata mbinguni.
Unaona inarejea.
Na zaidi ya hayo, huko tumewaona Waanaki.
Wewe ukisikia jamaa wanaokopesha.
29. Ndipo nikawaambieni, msifanye hofu wala msiwache. 30. Bwana Mungu wenu anayetangulia mbele yenu ndiye atakayewapigania kwa mfano wa yote aliyowafanyia huko Misri mbele ya macho yenu. 31. Na huko jangwani ulipoona alivyokuchukua Bwana Mungu wako kama mtu amchukuavyo mwanawe, njia yote mlioiendea hata mkaifikiria mahali hapa.
Umeona viumbe hao jamaa wanatajwa pale. Deuteronomy pia, Kumbukumbu la Torati 2 soma 10 mpaka 11.
Kumbukumbu la Torati 2 mstari wa 10. Nasema walioketi humo hapo kale ni Wahemi, nao ni watu wakubwa wengi,
Ni watu wakubwa wengi, Ukisikia warefu unajua si wa kawaida.
warefu, mfano wa Waanaki. 11. Na hao nao wadhaniwa kuwa majitu,
Kuna wengine huo wanadhania kuwa nini? Majitu.
kama Waanaki, lakini Wamoabi huwaita Waemi.
So alafu soma Yoshua 11, 14, 15. Nataka uone tu hawa si hawako watu wa kawaida, walikuwa watu watishao. Watu watishao. Soma Joshua 14, 15.
Yoshua 14 mstari wa 15. Anasema basi jina la Hebroni hapo kwanza uliitwa Kiriath Arba. Huyo Arba alikuwa ni mtu mkubwa kupita wenzio wote.
Huyo Arba alikuwa mtu mkubwa kupita wenzio wote.
Mkubwa kupita wenzio wote, katika hao Waanaki. Hiyo nchi nayo ikatulia, vita vikakoma.
So kuna jamaa anaitwa nani hapo? Arba. Ndiye aliyekuwa jitu lenyewe. Ndiye aliyekuwa nini? Jitu lenyewe. Hata mji ukaitwa kwa jina lake. Jitu lenyewe mpaka mji ukaitwa kwa jina lake. Arba. Yoshua 11, 21 mpaka 22. Angalia hizo rejea sawa hawa ngwana hawa. 11.
Yoshua 11 mstari wa 21.
Mpaka 22.
Anasema wakati huo Yoshua akaenda na kuwakatilia mbali hao Waanaki,
So Yoshua alifanya vita na wao pia. Unakumbuka Mungu alikuwa amewaambiaje? Wawafukuze, si ndio? Waangamize hicho kisasi.
watoke nchi ya vilima, kutoka Hebroni,
So hao jamaa walikuwa wanakaa nchi ya vilima.
kutoka Hebroni na kutoka Debiri na kutoka Anabu na kutoka katika nchi yote ya vilima, vilima vya Yuda na kutoka katika nchi yote na vilima vilima ya Israeli. Yoshua akawaangamiza kabisa na miji yao na miji yao.
Yoshua akawaangamiza. Aliangamiza hao jamaa pamoja na nini? Na miji yao. Umesoma mpaka 22?
22.
Hawakusalia
Waanaki hata mmoja
So si Mungu alikuwa amewaambia wafanye hivyo, si ndio? So Yoshua anafanya kazi ya Mungu, si ndio? Ako right.
katika nchi ya wana wa Israeli isipokuwa katika Gaza.
Ngoja, hawakusalia Waanaki hata mmoja katika nchi ya wana wa Israeli, lakini isipokuwa katika Gaza na katika Gathi. So kule Gaza kulikuweko na jitu alafu Gathi, Goliathi wa Gathi, si ndio? Goliathi alikuwa anakaa pande ya Gathi, si ndio? So kulikuweko na Goliathi kule. Na katika Ashdodi walisalia. Ai, jamaa waishi. Majitu ni wengi bwana. Mpaka wanaweka specific kwenye jamaa kule wamepaki. Licha kuwa Joshua ameangamiza wengine, lakini kuna wengine walikuwa wamepaki katika miji fulani. So walikuwa wanakaa sehemu za vilima, sehemu za vilima vilima. Hawa majitu alikuwa anakaa sehemu za vilima vilima. Sasa unaelewa, unafahamu Goliathi anatokea wapi? Sehemu za vilima kule kati. So wakati Mungu anawaambia Israeli wakati Mungu anawaambia Waisraeli kuwafukuza hawa watu, kulikuwa na athari za kiroho.
Yaani wakati ambapo Mungu anawaambia make sure wamefukuza hiki kisasi, wamekiondosha hiki kisasi cha majitu, manake kulikuweko na adhari za kiroho. Kulikuweko na adhari za kiroho. Maana kama Mungu anaingilia, manake kuna adhari za kiroho. Kulikuweko na adhari za kiroho. Kulikuweko na adhari za kiroho. Hivi viumbe vilisababisha watu kutokuamini. Vilikuwa vinasababisha watu kutokuamini nguvu za Mungu. Unaona watu wakiangalia vile viumbe wanaogopa. Kuogopa kunamaanisha kwamba hawaamini katika uwezo, hawaamini katika nguvu za Mungu kwamba anaweza akashinda, anaweza akawapigania. Ndio sababu maandiko yenye tumesoma leo sehemu nyingi inasema kwamba Mungu anasema nimewatangulia mbele, nitawapigania. Kuonyesha kwamba Mungu ndiye anayepigana hizo vita. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Hesabu ukiangalia Hesabu 13 na Hesabu 14, yaani Hesabu sura ya 13 na Hesabu sura ya 14. Na pia tulisomanga last, si ndio? Hesabu 13 si ndio wapelelezi wanaenda kupeleleza nchi. So kwenye Hesabu 14 na 13 na 14, yaani sura chapter 13 na chapter 14, inaonyesha hawakuamini katika uweza wa Mungu. Wakati wameenda kupeleleza nchi, alafu wanaleta habari za kutokuamini, wanaleta habari za kushindwa. Walionyesha kwamba walikuwa hawaamini katika uweza wa Mungu. Uweza wa Mungu wa kukua juu ya hawa viumbe. Hawakuamini katika uwezo wa Mungu wa kukua juu ya hawa viumbe. Nafikiria tumejifunza hata kwenye somo la kuja kwa Bwana kwamba Mungu yuko juu ya hivi viumbe. Anapoitwa Bwana wa miungu, manake yeye ni zaidi ya hivi viumbe. Yeye ndiye anayeamua katikati yao. Yako juu, anaitwa God Most High. Hallelujah. Yeye ako juu. So Waisraeli wale walienda kupeleleza wakaleta habari mbaya, manake hawakuamini katika uwezo wa Mungu kwamba Mungu yuko juu ya hivyo viumbe. Glory to God. Hawakuamini katika uwezo wa Mungu kwamba yuko juu ya hivyo viumbe ambavyo ni viumbe vya kiroho. Hawakuamini kwamba Mungu anaweza akawaondoshea vile viumbe au yale majitu. Mungu hawakuamini katika ushindi wa Mungu. Manake tunaelewa kwamba hivi viumbe vinavyotajwa, manake Israeli inapofanya vita na hivi viumbe na hawa majitu, manake kulikuweko na vita vya kiroho. Si majitu kama majitu, kulikuweko na vita vya kiroho. Kulikuweko na vita vya miungu. Yanaitwa majitu. Kwa hivyo ni habari ya kuhakikisha hakuna ibada ya sanamu katika nchi. Ni habari ya kuhakikisha kwamba hakuna ibada ya sanamu katika nchi. Manake wana wa Israeli wanapoambiwa kwamba wawafukuze wana wa Anaki, Wanefili, manake kusiweko na ibada. Maana hivi viumbe ambavyo vilikuwa nyuma ya haya majitu walikuwa wana influence watu kuviabudu, watu waanze kuwasujudia, watu wafanye ibada ya sanamu, waabudu miungu. So halikuwa tu swala la kuchinja chinja watu wasio na hatia. Halikuwa tu swala la kuchinja chinja watu wasio na hatia. Hapa kulikuwa kuna vita vya kiroho. Sio swala la kuua watu wasiokuwa na hatia. Mungu hafanyi hivyo. Mungu haui watu wasiokuwa. Mungu haui watu. Si kazi ya Mungu kuua watu. Hivyo basi maagizo ya kuwaondosha, manake Ni kudeal na hawa viumbe vya kiroho. Maagizo ya wana wa Israeli kuwaondosha wana wa Anaki, Wanefili, manake ni kudeal na hawa viumbe vya kiroho, kuondosha ibada ya sanamu na miungu katika nchi ile. So wanaenda wanamiliki nchi, wanaambiwa kwamba wa make sure kwamba wamefukuza yale majitu, manake wakatalia mbali ibada ya sanamu, ibada ya miungu. So pamoja na kile walisema wale wasioamini, Kalebu alisisitiza kwamba tunaweza enda na kushinda. Yaani pamoja na vile ambavyo wale wasioamini walisema, lakini licha kuwa wasioamini waliongea kinyume na nguvu za Mungu, waliongea kushindwa, Caleb alisisitiza kwamba tunaweza enda na tukashinda. So katikati ya dhoruba, katikati ya majaribu, katikati ya changamoto, Caleb akawatuliza watu moyo, akawaambia tunaweza enda na tunaweza enda na kushinda. So matokeo ya hao wapelelezi, tunaona watu walinung'unika. Ukisoma hiyo Hesabu 13, baada ya wapelelezi wale kuleta habari mbaya, watu wakaanza kunung'unika na kulalamika, waliasi na wakapotelea jangwani. Kule kunung'unika maanake ni uasi. Kunung'unika maanake kwamba uamini katika nguvu za Mungu. By the way, maisha hata sisi tulioko hapa, ukijikuta unanung'unika kwa sababu maybe mambo hayajatendeka vile ambavyo ulikuwa unatarajia, inaonyesha kwamba huamini tena katika nguvu za Mungu. Tuko pamoja? Nataka uwe makini kabisa. Mimi hupenda kusema kwa unyenyekevu. Mara zote nikiwa nimesimama hapo nakuwa very very sensitive. Unapojikuta unalalamika kwa sababu mambo hayajakaa vizuri, wewe unakuwa unasema hivi, siamini tena katika nguvu za Mungu. Mungu hawezi akanishughulikia. Mungu hawezi akatimiza mahitaji yangu, ni muongo, hafai huyu Mungu. Tuko pamoja? Tuko pamoja jameni? So kunung'unika, wana wa Israeli walionyesha kwamba Mungu hawezi akawapigania, Mungu hawezi akashindana na vile viumbe vya kiroho akavishinda. Tuko pamoja? Na hiyo ni kumtunisha Mungu na kumweka Mungu kando, mbali na mioyo yao. Na kwa sababu ya hiyo wakafungua mlango wa mauti kuweza kuwavamia na wakaangamia jangwani. Glory to God. Hata kama mambo hayajatendeka vile ulivyotarajia, hata kama uliomba, Mungu anabaki kuwa Mungu aliye juu. Hallelujah. Glory to God. Usifikie mahali pa kuanza kulalamika kwamba itakuwa vile ulitarajia. So kisasi kile ambacho kilitoka Misri kilinung'unika na kikaangamia jangwani. Kisasi kile chote cha wasioamini kiliishia jangwani kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kukabaki kisasi cha watoto wao. Kukabaki kisasi cha watoto wao. Nakumbuka waliotoka Misri, Caleb na Joshua ndio walisurvive kwa sababu ya imani. So kutokuamini kunakaribisha mauti. So waliotoka Misri wote waliangamia, kikabaki kisasi cha watoto wao. Na walikuwa wa miaka ya kuanzia 20 mpaka 40. 20, ni 21 mpaka 40 pale. Wale walibaki, yani kile kisasi kilibaki kilikuwa cha watu waliokuwa na miaka 21 mpaka 40. Hao ni watu ambao walibaki 21 years to 40 years. So walikufa wengi. So baada ya kuwa waliotoka Misri wamekufa, wameangamia jangwani, Mungu akaanzisha kisasi kipya. Mungu akaanzisha kisasi kipya.
Ndio tukawa na kitu ambacho kinaitwa Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy. Baada ya kuwa kisasi kilichotoka Misri kimeangamia, Exodus. Inaitwa Exodus, kimeangamia. Unajua watu walisaana barabarani wakiendelea anga, wakitembea wakienda Kanani. Unajua walikaa jangwani sana, eh? 40 years. Walikaa sana. So waliotoka Misri wakaangamia, wakabaki watoto wao ambao 21 years to 40 years. Sasa Mungu akaanzisha kisasi kipya, ndio tukawa na Kumbukumbu la Torati. Inaitwa the second law. The second law. Kumbukumbu la Torati inaitwa the second law. Sheria ya pili. Inaitwa sheria ya pili. So kutolewa kwa sheria tena, yani kukatolewa sheria, kunaitwa kutolewa kwa sheria tena. Ndio ukiangalia Deuteronomy na Exodus, mambo yaliyomo ndani yanaoana, si ndio? Ni mambo ambayo kama 10 sheria, sasa tunaita 10 commandments, si ndio? Siko kwenye Deuteronomy pia, si ndio? So utaangalia mambo ambayo, yani haya mambo yanajirudia, manake ni inatolewa sheria tena kwao kwa kisasi kingine ambacho kimepaki. So wale wote wasioamini waliangamia jangwani. Waliangamia jangwani. So walikaa jangwani 40 years, ndio? Ilikuwa 40 years. 40 years. Na hawakuingia katika nchi ya Kanaani kwa sababu ya hawakuamini. Biblia inasema kwamba hawakuchanganya kusikia kwao na imani. Hawakuchanganya kusikia kwao na imani. Maana walikuwa wanasikia message, ujumbe wa Bwana. So ujumbe kule kusikia kwao hawakuchanganya na imani. Biblia inasema kwamba wengi hawakuweza kuingia katika raha yake. Ukiangalia kitabu cha Hebrews, Waebrania, nafikiri ni Hebrews chapter 4. Wengi hawakuweza kuingia katika raha yake kwa sababu kule kusikia kwao hawakuchanganya na imani. So walipofika Kanani, wale hiki kisasi cha pili, walipofika Kanani, Caleb akamkumbusha Joshua. Walipofika Kanani sasa, Caleb akamkumbusha Joshua. Kumbuka Caleb na Joshua walisurvive. So Caleb akamkumbusha Joshua kuhusiana na wale majitu. Caleb akamkumbusha Joshua, wewe unakumbuka mambo ya majitu? So acha tusome Hesabu 33 50 mpaka 56. Tunaweza tukafungua Biblia yako tuone walipofika Canaan, Caleb akamkumbusha Joshua kwa habari ya majitu. Numbers 33 50 mpaka 56.
Hesabu 33 mstari wa 50. Kisha Bwana akanena na Musa hapo katika nchi tambarare za Moabu karibu na Yordani hapo Yeriko na kumwambia, nena na wana wa Israeli waambie, mtakapovuka mto wa Yordani na kuingia nchi ya Kanaani, ndipo mtakapowafukuza wenyeji wote wa hiyo nchi mbele yenu.
So Bwana alikuwa amezungumza maneno hayo, si ndio? Bwana alikuwa amesema watakapokuwa wamevuka Yordani, wa make sure nchi ambao wanaiendea, wa make sure wamefukuza au majitu.
Nanyi mtayaharibu mawe yao yote,
Mwharibu mawe yao yote
yenye kuchorwa sanamu,
unaona, yenye kuchorwa sanamu.
na kuziharibu sanamu zao zote za kusubu,
Ukisikia mambo ya sanamu, maana kuna ibada ya miungu, si ndio? Ibada ya miungu, ibada ya sanamu.
kuvunja-vunja mahali pao pote palipoinuka. 53. Nanyi mtaishika hiyo nchi.
Ukisikia mahali palipoinuka, maana yake kulikuwa na ibada ya miungu.
Ibada ilikuwa inafanyika.
Nanyi mtaishika hiyo nchi kuimiliki na kuketi humo, kwa kuwa mimi nimewapa ninyi hiyo nchi ili muimiliki.
Mpaka 56.
54. Nanyi mtairithi nchi kwa kufanya kura kama jamaa zenu zilivyo, au walio wengi mtawapa urithi zaidi, na hao waliopunguka mtawapa kama kupunguka kwao. Mahali popote kura itakapomwangukia mtu yeyote, mahali hapo ni pake, mtarithi kama kabila za baba zenu zilivyo. 55. Lakini kama hamtaki kuwafukuza wenyeji wa nchi,
Lakini kama hamtaki kuwafukuza wenyeji wa nchi,
watoke mbele yenu, ndipo hao ambao mtakaowasaza,
Yaani wale mtakao wacha hai, mtakao wa sasa,
watakuwa kama sindano machoni mwenu,
watakuwa kama sindano machoni penu. Ukiona wakati mwingine unatungwa shindano kwa ndoto, usirukia tu kusema ulitungwa shindano ya uponyaji. Unatunga shindano ya Yesu. Wakati mwingine ukiona unatunga shindano, unaelezewa hapa. Watu wanakuwa nini? Shindano wapi? Machoni penu. So wakati mwingine unakaa mkao mzuri wa kutafakari ndoto yako, usikurubuke tu.
Na kama miiba ubavuni mwenu.
So ukiota miiba, uko katikati ya miiba mingi, si umeanza kuona majibu, eh? Ama ukiona tu miiba kwa ndoto, sikiza, either umeona shindano hata kama haijakutunga, au umeona miiba hata kama bora tu umeona. Si Biblia inasemaje? Jihadharini na umbwa, si ndio? Hata kama haijakuuma bora umeiona, si ndio? Bora tu umeiona. So jihadharini na umbwa, jihadharini na hao wajikatao. So ni watu pia, si ndio? So bora tu umeona umbwa kwenye ndoto, jihadhari. Unaambiwa tahadhari. Kuna manabii watakutokea mbele, kuna utumishi watakutokea mbele, wataka kushauri nini na nini, vitu nyingi. So ukiona mwiba au ukaota sindano, wakati mwingine inaweza ikawa inaongelea watu wanakusimanga, haleluya, wanakupangia mambo, wale ambao wako kinyume chako kweli kweli, wale wanakupika vita.
Inasema nao watawasumbua, katika hiyo nchi ambayo mwakaa.
Watawasumbua Sasa unaona, maana kuna hata so ukiona miiba kazini, unahitaji kuomba kwa bidii, kwa sababu utasumbuliwa kazini, na usipochunga utafutwa kazi.
56. Kisha itakuwa kama mlivyoazimia kuwatenda wao, ndivyo mtakavyowatenda ninyi.
Yaani vile ambavyo nyinyi mumewaachilia, hawa jamaa watawatenda mabaya. Watawafanya maneno. So Mungu anasema wakiacha hao majitu, hao watu, watawasababisha na wao kuabudu ibada ya sanamu. So kwa kile, yani lengo kuu ambalo Mungu hataki wakae ni kwa sababu, kumbuka, Israeli ni kura ya Mungu. Israeli ni taifa, ni mzaliwa kwanza wa Mungu. Ona, sikiza. Mwanzo 11, mataifa. Mwanzo 11 ni wakati ambapo mnara wa Babeli unajengwa. Manake mnara wa Babeli inaongelea hekalu. Walikuwa wanatengeneza hekalu kwa akili zao, si ndio, eh? Maana kutoka mwanzo anayejenga hekalu ni nani? Ni Mungu. Si Edeni ni hekalu? Inaitwa Edeni ya Mungu, si ndio? So tangu mwanzo anayejenga hekalu ni Mungu. Lakini manake, so walikuwa waamini katika anayejenga hekalu. Lakini angalia, wanaanza kujenga hekalu ambalo kasi ya ile hekalu kulikuwa na interaction kati ya mwanadamu na viumbe vya kiroho. So walikuwa wanataka wakutanie hapo na viumbe vya kiroho wakifanya ibada, wakiviabudu. So baada ya watu kumkataa Mungu, Mungu akafanya kitu kinaitwa permissive will.
Akawakubalia watawaliwe na miungu. So kwenye mnara wa Babeli yalisaliwa mataifa 70. Mataifa 70 ikawa imewekwa chini ya utawala wa miungu. So ikawa inatawaliwa kila taifa, 70 nations, kila taifa linatawaliwa na miungu. So kwa sababu mataifa, hakuna taifa linalomwabudu Mungu wakati huu. Yaani mataifa yakasaliwa. Kumbuka kabla mataifa hakuna mataifa wakati ambapo mataifa inasaliwa wa Mwanzo 11 ndio mataifa ilisaliwa, na ilianza mataifa 70 ndio ikaongezeka ikaongezeka. So kwa sababu mataifa yote yako chini ya miungu, yanaabudu sanamu, hakuna taifa linalomwabudu Mungu. Watu wote wako chini ya utawala wa hivi viumbe. So ndio sababu Mungu akaona na yeye aanzishe taifa lake ambalo hilo taifa litakuwa linamwabudu yeye, na kasi ya hilo taifa litakuwa mtumishi wake. Mtumishi wake wa kufanya nini? Kureclaim yale mataifa ambayo imeenda kuabudu sanamu irudi kwa Bwana. Tuko pamoja? Ndio sababu sasa Mungu anaenda kwenye mataifa hayo, anaenda anamuita mtu mmoja anaitwa Ibrahim, ili kupitia Ibrahim Mungu ajipatie taifa ambalo litamwabudu yeye sasa Mungu aliye hai, na kupitia hilo taifa liweze kureclaim, liweze kuleta haya mataifa mengine yaje tena kwa Bwana, irudi kwa Bwana, waabudu Mungu aliye hai. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. So manake kwa kufukuza haya majitu, manake watawasababisha, wakiwaacha watasababisha wana wa Israeli nao wapate kuabudu miungu, vile viumbe, wakati ambapo Mungu ndio mwenye taifa la Israeli. Haleluya. Anaanzisha taifa la Israeli kupitia Ibrahim, ili sasa taifa la Israeli moja kwa moja lianze kuinfluence mataifa polepole mpaka dunia yote ipate kujawa na utukufu wa Bwana. Glory to God. So Mungu alikuwa na wivu kwamba hataki taifa lake, ndio unasikia anaita msaliwa wake wa kwanza. Haleluya. Mungu hakutaka taifa lake nalo liabudu sanamu kama mataifa mengine inavyoabudu sanamu. So katika kujifunza haya masimulizi tumeona vitu viwili vinasimama hapa, two things. Kitu cha kwanza, tunapokuwa tunazungumzia wana wa Anaki, number one, tunapozungumza wana wa Anaki, kuna kuhusisha viumbe vya kiroho. Wakati wote utakaposoma kwa Agano la Kale alafu ukutane na neno wana wa Anaki, manake inahusisha viumbe vya kiroho. Kuna viumbe vya kiroho, ama unaweza sema kuna miungu. Ukisikia tu wana wa Anaki, manake kuna miungu pale, kuna viumbe vya kiroho. Namba 2, kuna ibada ya sanamu mahali palipoinuka. Kuna ibada ya sanamu. Uliona tulisoma kwamba kuna mahali tumesoma kwamba mahali palipoinuka, maanake kunakuwa na ibada, kuna ibada ya sanamu mahali palipoinuka. So katika kujifunza haya masimulizi tumeona vitu viwili. Unakutana na wana wa Anaki, manake ama unaposikia wana wa Anaki kuna viumbe vya kiroho, kuna miungu. Namba 2, kuna ibada ya sanamu ambapo ni mahali inafanywa mahali palipoinuka. So huu uzuri, So tunaweza tukasema huu uzuri ama hii background ni ya muhimu sana katika kuongelea sehemu zingine. Background hii ni muhimu sana katika kuongelea sehemu zingine. Unapoona wana wa Anaki, manake kuna miungu, kuna sanamu, kuna viumbe vya kiroho. Pia kuna ibada ya sanamu mahali palipoinuka. So lazima ukae na hicho kwanza. Kae na hicho kama background, uzuri wa hiyo ndio uzuri, ni muhimu sana katika kuongelea sehemu zingine. So usipoelewa msingi huu utapata shida. Usipoelewa msingi huu utapata shida. Ndio sababu Paulo anaposema kwamba vita vyetu si katika damu, si katika mwili, manake anasema, anaongelea mambo ya kushindana kwetu na nini na nini, manake kuangusha ngome na nini. Haleluya. Manake ni vita katika ulimwengu wa roho, majeshi wakuu katika ulimwengu wa roho. So usipoelewa kilicho nyuma ya haya masimulizi, ndio sababu utaua wachawi, si ndio? Lakini ukielewa, hautang'ang'ana na kuua wachawi, utapikana na roho zilizo nyuma ya wachawi. Haleluya. So kama hautaweza kuelewa, kulihusika supernatural beings na ibada za sanamu, hautaweza kuelewa sababu ya wao kuambiwa wafukuze hao majitu kwenye nchi. Narudia, usipoelewa msingi huu, tumesema kama hautaelewa ama kama hautaweza kuelewa kulihusika supernatural beings, viumbe vya kiroho, alafu na ibada ya sanamu, hautaweza kuelewa sababu ya wao kuambiwa wafukuza hayo majitu kwenye nchi. Wakati unasikia kwamba wafukuza wana wa Anaki, wafukuza hayo majitu, hao watu warefu kupita kiasi, unaweza ukasema tu Mungu ana wivu na hao watu nini, Mungu alikuwa anaua. So ukisoma uone wanaambiwa wafukuze, manake kuna nini? Kuna ibada, kuna supernatural beings, kuna viumbe vya kiroho, alafu kuna kuwa na ibada ya sanamu. Nakumbuka lengo la Mungu na taifa la Israeli ni kwamba Israeli ipate kumwabudu yeye, Israeli ipate kumtumikia Mungu. So usipoelewa kulikuweko na supernatural beings na ibada ya sanamu, basi utaelewa ni kwa nini Mungu anasema wafukuzwe, si ndio? Hautaelewa ni kwa nini Mungu anasema wafukuze yale majitu kwenye nchi. Manake walikuwa wafukuze kwa nini? Ili wasiweze kuadhiriwa na ibada ya kidini ya sanamu. Naweza kaita ibada ya kidini, ibada ya sanamu. So wafukuze ili wasije wakaadhiriwa. Nimekuwa nikifundisha kwamba hii viumbe hivi, Lucifer alitamani nafasi ya mwanadamu na akaanguka, shetani akasaliwa. Sasa kasi ya hivi viumbe vinatafuta kuabudiwa, vinatafuta ibada, vinatafuta kuwa juu ya mtu, juu ya wanadamu. Samueli wa kwanza. Tusafiri kwenye Samueli wa kwanza 17. Samueli wa kwanza kuanzia 1.
Samueli wa kwanza.
Soma 1 mpaka 11.
Mstari wa kwanza.
Msome kwa haraka.
Nasema wakati huu Wafilisti walikusanya majeshi yao kwa vita.
Wakati huo Wafilisti walikusanya majeshi yao kwa vita.
Nao wakakusanyika huko Soko, ulio mji wa Yuda, wakatua kati ya Soko na Azeka katika Efes Damimu. Naye Sauli na watu wa Israeli wakakusanyika.
So hapa kuna vita, tuko pamoja, Wafilisti na wana wa Israeli. Israeli ilikuwa inaongozwa nani wakati ule? Sauli.
Wakatua katika bonde la Ela, nao wakapanga vita juu ya hao Wafilisti.
Hapa tulisema unaposikia vita hivi, ni nini unaona pale? Vita vya kiroho.
Mstari wa 3, Wafilisti wakasimama juu ya mlima upande huu, na Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huu. Napo palikuwa na hilo bonde katikati. Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliathi.
Sasa Goliathi akajitokeza. So Wafilisti walikuwa na jitu ambalo linaogopewa. Sasa kumbuka agizo la Mungu tangu nyuma. Wa make sure wametili na wale majitu, si ndio? Wamalize. So Israeli inafaa iogope? No. Mungu alisemaje? Niko pamoja na watangulia mbele, maanake nawapigania. So wanafaa wasimame kwa imani kwamba Mungu yuko pande yetu. Endelea.
Aliyeitwa Goliathi wa Gathi,
Anaitwa Goliathi wa Gathi,
ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shibiri 1. 5, alikuwa na chapeo ya shaba kichwani, tena amevaa darii ya shaba, na uzani wake ile darii ya shaba ulikuwa shekeli 5,000 za shaba.
Hiyo ni uzito mwingi sana.
6, tena amevaa mabamba ya shaba miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega yake. 7, na mti wa fumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600 za chuma uzito wake. Na mtu aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. 8, naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli, akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti na ninyi si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi.
Yaani jamaa anatangaza vita bila hofu.
9, kama akiweza kupigana nami na kuniua.
Naona nataka angalia hiyo sentence. Nataka uone kitu cha msingi na cha muhimu sana hapa. Number 9.
Kama akiweza kupigana nami na kuniua.
So anasema kama huyo mtu wenu mtakaye mchakua apigane na mimi akiniua,
sisi tutakuwa watumwa wenu.
So sisi tutawatumikia nyinyi.
Nami nikimshinda yeye na kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu. Na kututumikia.
Unaona mambo hapa? Huoni kuna viumbe vya kiroho hapa? Kama sisi nitapikana niwashinde, nishinde huyo wenu, basi mtatutumikia sisi. Maanake mtatuabudu.
10, anasema yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli.
So kutukana majeshi ya Israeli ni kumtukana nani? Wakati kanisa lilikuwa linatukanwa, uliona mtukana ye? Ndio sababu Yesu anapomtokea Sauli anamwambia Sauli, mbona unafanya nini? Unaniudhi. So Mfilisti anamtukana nani? Mungu wa Israeli.
Nipeni mtu tupigane.
Nipeni, yani anajitai sana bwana. Nipeni mtu tupigane. Mnanichelewesha bwana, nasikia kunyonya damu.
11. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana.
Kumbuka hawa ni jamaa wanaokopewa, hakuna anayeweza kufanya nao vita. Endelea, umemaliza mpaka 11. So hapa kuna maneno ya msingi kutoka kwa Goliathi. Anasema so Goliath alichallenge mfalme wa Israeli. Goliathi alimchallenge mfalme wa Israeli, akamwambia amchukue mtu achukue mtu. Naambia mfalme wa Israeli kwamba mchakue mtu tupikane naye. Anasema mkitushinda sisi tutakuwa watumishi wenu, na sisi tukiwashinda mtakuwa watumishi wetu. So mwandishi anaonyesha kwamba Goliathi aliyatukana Majeshi ya Israeli. Goliathi aliyatukana majeshi ya Israeli. Soma 12 mpaka 19. Hapo kwenye umeachia, soma mpaka 19.
Mstari wa 12. Basi Daudi alikuwa mwana wa yule Mwefrathi wa Bethlehemu ya Yuda aliyeitwa jina lake Yese. Naye huyo alikuwa na wana wanane, na yeye mwenyewe alikuwa mzee siku za Sauli na mkongwe miongoni mwa watu. 13. Na wale wana watatu wa Yese waliokuwa wakubwa walikuwa wamefuatana na Sauli kwenda vitani, na majina yao wanawe watatu waliokwenda vitani ni haya: mzaliwa wa kwanza Eliabu, na wa pili wake Abinadabu, na watatu Shama. 14. Naye huyu Daudi alikuwa mdogo wa wote, nao watatu waliokuwa wakubwa wakafuatana na Sauli. 15. Basi Daudi alikuwa akienda kwa Sauli na kurudi ili awalishe kondoo za babaye huko Bethlehemu. 16. Naye yule Mfilisti ukaribia asubuhi na jioni, akajitokeza siku 40.
So alikuwa anatesa Israeli, si ndio? Anaenda anarudi. Yaani mtu kama amekushinda na nguvu ni mjinga sana. Ana 40 days. Anaenda anarudi, anaenda anarudi, akijikamba. Bwana, nimeshinda nikuambia leta mtu, leta mtu, leta mtu ambaye anaweza kuninyanyua hapa tuone. Tukiwashinda mtatutumikia, ni mkitushinda sisi tutawatumikia. 40 days. Sauli alikuwa, umeshaiona umbwa vile anakwanga umbwa, ukimtorokesha umbwa anaweka mkia huku chini ya miguu. Sauli alikuwa amejikunja hivyo. Ehe.
17. Ndipo Yese akamwambia Daudi mwanawe, haya sasa uwachukulie ndugu zako efa ya bisi na mikate hii 10, ipeleke upesi kambini kwa ndugu zako. 18. Ukampelekea akinda wa elfu yao jibini hizi 10, ukawaangalie wa hali gani.
Awapelekee chakula wale ambao wameenda vitani.
Kisha uniletee jawabu yao. 19. Basi Sauli na watu wote wa Israeli walikuwa katika bonde la Ela wakipigana na Wafilisti.
So vita zilikuwa zinaendelea. Nakumbuka hakuna mtu wa kumuua nani? Goliathi. Soma 22 mpaka 24.
22. Anasema basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. 23. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliathi, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale.
Akarudia maneno yake ya kawaida. So ni kama haya maneno aliyasema kwa 40 days.
Naye Daudi akayasikia. 24. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia.
Ai!
Wakaogopa sana.
Yaani, ona, mmeenda vitani, ilikuwa tu wakati ambapo Goliath anatokea. Kila mtu anasema hapo mimi niondoe hapo. Hapo no, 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 no. Siwezani. 24 inasemaje? Tusoma tena.
Inasema na watu wote wa Israeli walipomuona yule
Katika tu kumuona tu Goliath, watu waliogopa na wakakimbia.
wakakimbia.
So hii story inajirudia ile ya Hesabu 13 na 14. Nataka uone hapa kitu. Hesabu, yani hii story yenye tunasoma hapa inajirudia kwenye ile ya Hesabu 13 na 14. Mambo ya majitu. Na unakumbuka wale wasioamini, wale wa kutokuamini. Walileta habari ya kusema wewe hatuwezani, tumewaona majitu kule tukajiona vipanzi mbele yao. So kulikuweko na majitu katika kitabu cha Samueli pia. Katika kitabu cha Samueli tunaona haya majitu yalikuwepo pia. Soma 25 mpaka 26. Hiyo hiyo tu ya Samueli.
25. Watu wa Israeli wakasema,
Anasema Mungu, acha nifike hapo na mimi. Watu wa Israeli wakasema,
je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko?
Ona, Wale wapelelezi nao walipotoka huko walisemaje? Wewe, kile tumeona wanyama warefu. Unaona kinajirudia the same. Wana wa Israeli wakasemaje? Watu wa Israeli wakasema, je, mumemuona mtu huyo aliyepanda huko? Boka ndiye anaambia Mati, Mati, wewe umeona vizuri kweli? Ni kama hukuona, ulimuona huyo mtu ametokea huko. Ehe, endelea.
Anasema hakika ametokea ili awatukane Israeli.
Oi, ehe.
Basi itakuwa mtu yule atakayemuua, mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli.
26.
Anasema Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanywaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo?
Yaani Daudi amesikia hizo story, lakini anarudia kuuliza ili sihakikishwe vizuri. Isiwe tu ilikuwa imepigwa story. Anataka wahakikishe vizuri kabisa.
Atakayemuua Mfilisti huyo na kuwaondolea Israeli aibu hii.
So Israeli ilikuwa kwenye aibu kwa 40 days. Ikihangaishwa na nani? Mfilisti anayeitwa nani? Goliath. Ehe.
Maana
Na mimi nasema kwa jina la Yesu, kila ambacho kimekuwa kikikuhangaisha, kinakuletea aibu mara kwa mara, Bwana akiondoshe mbele yako kwa jina la Yesu. Endelea.
nasema maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani
Daudi anamuitaje? Mfilisti asiye tahiriwa. Ehe.
hata watukane majeshi ya Mungu aliye hai?
Daudi amepamba moto. Daudi amepamba moto. So Goliathi aliyatukana majeshi ya Israeli kwa siku ngapi? Kwa siku 40. My friend, yaani mimi natangaza kwa jina la Yesu, kila ambacho kimekuwa kikituhangaisha kwa muda huo wote, yaani unakuwa tuko sawa, lakini kikichomokea tu hivi unasikia umeishanga nguvu. Yani Bwana akishughulikie. Kama ni deni, Bwana alishughulikie. Kama ni kukosa kazi, Bwana ashughulikie. Haleluya. Hicho tu ambacho kinakukosesha usingizi, huna amani kwenye moyo wako, leo hii ni wakati wako. Haya, soma mstari wa 28 mpaka 36. Tunasikia tu story pole pole ndio tunaelekea kumaliza, hata si leo ni fupi tu. Ehe.
28.
28 tufike hapo, ngoja tufike hapo. Ehe, mpaka 36. Ehe.
Naye Eliabu mkubwa wake aliposikia hayo alipoongea na watu,
Yaani wakati Daudi alikuwa anaongea na watu, mkubwa wake alifanya nini? Alisikia, anaitwa Eliabu, akasikia. Ehe.
na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi,
Ikawaka Daudi mtoto mdogo. Sisi tunafanya kazi kwenye serikali, tunabeba bunduki, tunapepea mfalme, tunapigana vita. Jameni, tumefika gym. Sisi ndio maescort. Alafu sasa Daudi wa mchunga kondoo huku anakuja anaongea maneno ya upusi, hata hajui vita. Hebu sikieni vile aliongea. Ehe.
akasema, mbona wewe umeshuka hapa?
Ehe. Mbona wewe umeshuka hapa?
Na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani?
Ehe.
Mimi nakujua kiburi chako
Mimi nafanya nini? Mimi nakujua kiburi chako. Aya, Daudi. Tutakuja kuuliza Daudi na wewe na huyo ndugu yako. Ai, ehe, endelea.
na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita.
Ehe. Ehe.
Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa?
Eh. Bwana, mimi nimekosa nini jameni? Ehe.
Je, si neno kubwa hilo?
Mhm.
Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile.
Mhm.
Na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza.
Mhm. So Daudi ana watu wanaona hawezani, si ndio? Hawezani na vita. Ehe.
31. Na maneno hayo aliyoyasema Daudi yaliposikiwa, Watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita. 32.
Yaani, acha tuseme hivi. Maneno ya Daudi ni maneno ya Mungu. Kwa sababu maneno yale yalipata kibali mpaka mtu akachomoka akaenda kuelezea nani? Mfalme. Unaweza ukakumbuka story ya Mordekai. Mordekai alimwokoa mfalme. Na baada ya kumwokoa mfalme, mambo yakaandikwa kwenye vitabu za kumbukumbu, lakini zikasahaulika. Lakini siku moja Mungu akamkosesha mfalme nini? Usingizi. Leteni hizo vitabu. Hiyo usingizi ambayo nakosa, leteni vitabu nisome. Tusome humu ndani. Akakutana na habari kwamba kuna wakati mmoja Mordekai alipata watu wakipanga kumuua mfalme na akafichua hiyo siri, mfalme akaokolewa. So mfalme akauliza, huyu mtu ambaye anaitwa Mordekai alitendewa nini? Kasemekana hamna. Kuna mambo mema tumefanya, Bwana akukumbuke. Mambo ambayo umekuwa ukifanyia watu, Mungu asababishe hao watu wafanye nini? Wakukumbuke. Haleluya. Maana Mungu atatumia tu hao hao watu kwa ajili ya maisha yako. Umeshaifanyia mtu kitu ukitarajia mema, alafu anasema tu asante ya mdomo. Asante. Mpaka unakaa chini unajiuliza, kai. Leta hivyo tu. Mungu asababishe mtu akukumbuke mahali. Natangaza kwa jina la Yesu. Unajua kuna watu wako kwa simu yako, ni watu wazuri sana, lakini walikusahau. Mungu asababishe wakukumbuke. Maana wakikukumbuka watakukumbuka kwa mazuri. Uko na watu tu wazuri wanakujua, lakini wamekusahau. Mungu alete kumbukumbu kwenye fikira zao. Waanza kumkumbuka tu, Mati yuko wapi? Mati yuko wapi? Ukumbukwe kwa jina la Yesu. Kuna watu umewatendea mema, aidha umewafanyia kazi, aidha ulifanya kitu mbele yao, lakini kikasahaulika na ikawa hivyo hivyo. Mungu awasababishe kwa jina la Yesu, wakukumbuke kwa jina la Yesu. Endelea.
32. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu.
So Daudi akamwambia Sauli asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu Goliath.
Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. 33. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu,
Kwa sababu huyu ni mtu wa vita, amezoea vita. Bwana Daudi utaanzaje?
upigane naye, maana wewe u kijana tu.
Hata mfalme anamtunisha kiasi kama hiki. Maana wewe ni nini? Wewe ni
Kijana tu. Na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake.
Oh my God.
34. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi.
So alikuwa na uzoefu wa vita nyikani kule.
Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. 36. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyo Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao,
So,
kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai.
Umesikia haya ni maneno ya kijana, si ndio? Kijana mdogo. Naongea maneno yaliyo na nguvu. Kijana mdogo mwekundu. Hebu soma mstari wa 37.
37. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe.
So wakati wote ambapo uko kwenye katikati ya changamoto, unafaa umtegemee nani atakaye kupitisha? Bwana.
Nimesema usijikute unalalamika, badala ya kulalamika sema kwamba najua katika hili Bwana atanipitisha pia. Haleluya. Leo niko kwenye hii changamoto leo, lakini naamini katika Bwana kwamba atanipitisha, atashughulikia hili. Hiyo ni imani. Haleluya. So Daudi akasema Bwana maana yake ni supernatural. Wakati amesema tu Bwana, maana yake ni supernatural. Ni supernatural. Ni zaidi ya binadamu. Ni zaidi ya binadamu. Manake anaongelea Bwana, manake kuna supernatural pale. 38.
38. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo ya shaba kichwani, akamvika dirii.
Endelea.
39. Naye Daudi akajifunga upanga juu.
So Sauli alikuwa na vitu za vita, mapambo ya kivita.
Upanga juu ya mavazi yake. Akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. 40. Nasema akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini.
So wakati mwingine kuwa mwangalifu ni nani anakushauri ukitaka kufanya maamuzi fulani. Haleluya. Si kila maamuzi unajiainisha kwa kila mtu akushauri. Mtu anaweza kushauri visivyo, ikaonekana. So unaona kupewa mapambo ya silaha ya kivita ni mbaya, ni kitu mzuri sana, lakini